26.
Mathayo mlango wa 26. Mathayo mlango wa 26. Naomba nisome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na ninajisikia raha sana nikisoma Kiswahili cha kisasa.
Amen.
Lakini kwa ajili ya afya ya wengi, ili kwamba waweze kuelewa vizuri somo, wacha niende nao kwa Kiswahili cha kawaida. Mathayo ule mlango wa 26. Nataka nianzie mstari wa kwanza. Naomba nisome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hii mstari wa kwanza ule mpaka ule mstari wa 5 unaeleza juu ya shauri baya la kumuua Yesu Kristo. Shauri baya la kufanyaje?
La kumuua Yesu Kristo.
Biblia inasema hivi, naomba nisome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu alipomaliza kusema hayo yote, akawaambia wanafunzi wake, mnajua ya kwamba baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, naye mwana wa Adamu atasalitiwa ili asulubiwe. Basi viongozi wa makuhani na wazee na watu wakakusanyika katika jumba la utawala la kuhani mkuu, jina lake Kayafa. Wakafanya shauri. Hebu sema wakafanya shauri.
Wakafanya shauri.
Shauri baya la kuua mali zako au fedha zako au nguvu yako ya kumiliki na kutawala ili usiweze kumiliki halitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Shauri baya la kuangamiza afya yako halitafanikiwa.
Amen.
Shauri baya la kuangamiza vipawa Mungu aliweka ndani yako, wito, kusudi la Mungu, utumishi, zawadi, halitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Halitafanikiwa. Shauri lolote la siri baya la kuua huduma hii halitafanikiwa.
Amen.
Simple like that. Kwa leo tumetamka, tumetangaza na tunapigia muhuri kwamba halitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ule mstari wa 6 unasema hivi: naye Yesu alipokuwa Bethania katika nyumba ya Simeoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Hebu sema, ni wa nini upotevu huu?
Ni wa nini upotevu huu?
Mstari wa 9, maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akatambua akawaambia, Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwilini mwangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amin nawaambieni, kila patakapohubiriwa Injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Mstari wa 14 sasa tunaona jinsi ambavyo mmoja kati ya watu ambao walikubali kumsaliti Yesu. Wakati huo mmoja wa mathenashara wake, wanafunzi wake, ni Yuda, jina lake Iskarioti Yuda, aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa?
Mimi, nami nitamsaliti kwenu. Wakampimia vipande 30 vya fedha. Mstari wa 16. Tangu wakati huo Yuda akawa anatafuta wasaa mzuri wa kumsaliti Yesu. Mstari wa 17. Siku ya kwanza ya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi walimjia Yesu wakamuuliza, unataka tuandae wapi kwa ajili yako ili kuila Pasaka? Mnakumbuka katika Matendo ya Mitume mlango wa 12, wakati ule Petro alipokamatwa, wakati Yakobo alipouawa ndugu yake Yohana, Biblia inasema panapo majira Herode mfalme akamkamata akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona kwamba imekuwa vyema akamkamata na Petro.
Yale yale
Siku hizo zilikuwa ni siku
za mikate isiyo chachu.
panapo majira. Yaani kuna nyakati ambazo utashangaa watu wengi wanatamani kwamba kuliko hayo mambo wanayoyapitia bora liwe litakalotokea. Kumbe sio wao, kuna kitu kimeachiliwa kwenye anga panapo majira yale yale. Sasa huu mstari wa 17 unasema siku ya kwanza ya siku ya juma, siku ya kwanza ya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi walimjia Yesu wakamuuliza, unataka twende wapi kwa ajili yako ili kuila Pasaka? Mstari wa 18 akajibu, nendeni kwa mtu fulani huko mjini mkamwambie, mwalimu asema hivi, saa yangu imekaribia, nitaiadhimisha Pasaka pamoja na wanafunzi wangu katika nyumba yako. Hivyo wanafunzi wakafanya kama vile Yesu alivyokuwa amewaelekeza, nao wakaandaa Pasaka. Ilipofika jioni, Yesu alikuwa ameketi mezani pamoja na wale 12, yani thenashara. Nao walipokuwa wakila, Yesu akasema, amini amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kuambiana mmoja mmoja, je, ni mimi Bwana? Yesu akawaambia, yule aliyechovya mkono wake katika bakuli pamoja nami ndiye atakayenisaliti. Mwana wa Adamu yu aenda kama ilivyoandikwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie mwana wa Adamu. Ingekuwa bora kwake kama asingalizaliwa. Kisha Yuda yule msaliti akasema, kweli si mimi Rabi? Yesu akajibu, naam, wewe mwenyewe umesema. Sasa mstari wa 26, hapa ndio mwanzo wa kuanzishwa kwa meza ya Bwana. Hebu sema meza ya Bwana au sakramenti ya chakula cha Bwana.
Meza ya Bwana. Sakramenti.
Hapa ndio source, ndio mwanzo. Biblia inasema walipokuwa wanakula, Yesu akachukua mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Kisha akachukua kikombe, akashukuru, akawapa akisema, kunyweni nyote katika kikombe hiki. Hii ndio damu yangu ya agano, ile imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini ninawaambia, tangu sasa sitakunywa tena kutoka katika uzao huu wa mzabibu mpaka siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Na kweli toka Yesu amekunywa hapo, ameenda kuandaa makao mpaka siku ile ambayo tutajumuika pamoja kwa ajili ya kula karamu ya Mwana Kondoo.
Amen.
Biblia inasema, lakini nawaambia, mstari wa 29, tangu sasa sitakunywa tena kutoka katika uzao huu wa mzabibu mpaka siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Walipokwisha kuimba wimbo, wakatoka kwenda mlimani, mlima wa Mizeituni. Okay, kumbe nao walikuwa wana tenzi za rohoni. Haleluya. Somo letu linaanzia hapa kwenye mstari wa 31. Hebu sema mstari wa 31.
Mstari wa 31.
Kisha Yesu akawaambia. Kisha Yesu akasemaje?
Naambia.
Biblia yako imeandika ndipo Yesu akawaambia, si ndio?
Ndio.
Ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu. Hebu sema usiku huu.
Usiku huu.
Kwa nini lile neno likaandikwa usiku huu? Hebu sema kwa nini lile neno likaandikwa usiku huu? Maana yake nini? Usiku huu wa leo kuamkia kesho. Na kufundisha kipekee kabisa kwa ajili ya usiku huu wa leo kuamkia kesho, kwa sababu ya vitu ambavyo vinapita hasa kwenye usiku wa leo kuamkia kesho. Lakini ni muhimu sana Ukaona umuhimu wa maombi yako ya usiku. Watu wengi hawajui kwamba changamoto nyingi ambazo wanapitia zinaanzia usiku. Juzi nilifundisha juu ya mambo ya vyakula kulishwa kwenye ndoto, ile fortification, wanapoimarisha ufalme wao, kufanya tendo la ndoa na wewe kama jini mahaba linapokuingilia la kiume au la kike, unapoota usiku kwamba unakula vyakula, unalishwa vyakula, unapika huko kwenye masherehe na nini, kwenye makaburi, connection zao zile. Biblia inasema ule mstari wa 31, kisha Yesu akawaambia, usiku wa leo ninyi nyote mtaniacha, kwa maana imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa hilo kundi watatawanyika. Tuko vizuri kwa utulivu jamani?
Amen.
Tunasikilizana vizuri?
Amen.
Mimi nataka nikujengee hapa maombi yako yatakayokusaidia sana nyakati hizi za usiku, kuanzia usiku wa leo,
Amen.
hata kama ni kwa lisali moja tu, Mungu akupe hiyo neema.
Amen.
Hata kama una kampani ya watu, maanake Yesu aliachwa peke yake, Mungu akupe hiyo neema.
Amen.
Biblia inasema ule mstari wa 31, kisha Yesu akawaambia, usiku wa leo ninyi nyote mtaniacha, kwa maana imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa hilo kundi watatawanyika. Lakini baada ya mimi kufufuka nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu, hata kama wote watakuacha, kamwe mimi sitakuacha. Yesu akajibu, amin amin nakuambia, usiku huu kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Lakini Petro akasema, hata kama itabidi kufa pamoja na wewe, kamwe sitakukana. Nao wanafunzi wengine wote wakasema vivyo vivyo. Unajua, hawakujua uzito wa mapambano ya usiku. Ndio maana nakuhamasisha kwamba kila mmoja uliko mahali hapa, hakikisha kwamba usiku wa leo, usiku wa nini?
Wa leo.
Umeamka kuomba.
Amen.
Umeamka kuomba.
Amen.
Biblia inasema hapa mstari wa 36, wakati Yesu alipokuwa anaomba Getsemani, kisha Yesu akaenda pamoja na wanafunzi wake mpaka kwenye bustani iitwayo Getsemani, akawaambia, kaeni hapa wakati ninakwenda kule kuomba. Alikuwa anakwenda kufanyaje jamani?
Kuomba.
Sasa muda huu ulikuwa ni mchana wa saa ngapi? Ilikuwa ni usiku eh? Biblia inasema akamchukua Petro pamoja na wale wana wawili wa Zebedayo ambao walikuwa ni Yohana na nani? Na Yakobo. Naye akaanza kuhuzunika na kufadhaika. Maanake usiku ndio muda ambao huzuni na mafadhaiko yanatokeaga. Kukikucha unaanza kuona ile hali ya usiku katika ulimwengu wa mwili, unaanza kuifeel, inaanza kujitokeza. Lakini vita vyote hivi vinaanzia usiku. Ndio maana unaona kina Ayubu wakawa wanasema, je, umetabiria mapambazuko yako? Kwa sababu usiku ndipo kazi nyingi zinapofanyika za uharibifu, za uharibifu, za uharibifu. Biblia inasema ule mstari wa 38, kisha Yesu akamwambia, moyo wangu umejawa na huzuni kiasi cha kufa. Kaeni hapa na mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, kama inawezekana, kikombe hiki na kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Kisha Yesu akarudi kwa wanafunzi wake na kuwakuta wamelala. Akamuuliza Petro, je, ninyi wanaume hamkuweza kukesha pamoja na mimi kwa saa moja? Just kwa saa moja. Kesheni na muombe, msije mkaingia majaribuni, mkaangukia majaribuni. Hakika roho iko radhi, lakini Mwili ni dhaifu. Na ni kweli, ili kuweza kushinda kuamka usiku uweze kushinda, roho iko radhi, lakini mwili mara nyingi unakuwa ni dhaifu. Unawaza juu ya kwamba kesho ninatakiwa kuamka asubuhi mapema kazini, kesho nahitaji kwenda kwenye kikao, nitalala kwenye kikao, kesho mchana sijapumzika, najisikia kama vile kuchoka na maumivu, nimefanya kazi nyingi, nahitaji kupumzika. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu.
Dhaifu.
Biblia inasema mstari wa 42, akaenda tena mara ya pili na kuomba, Baba yangu, kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, nisikinywe, mapenzi yako yafanyike. Aliporudi akawakuta tena wamelala, kwa sababu macho yao yalikuwa mazito. Hivyo akawaacha akaenda zake tena mara ya tatu na kuomba akisema maneno yale yale. Kisha akarudi kwa wanafunzi wake akawaambia, bado mmelala na kupumzika? Tazameni, saa imefika ambapo mwana wa Adamu hana budi kutiwa mikononi mwa wenye dhambi. Inukeni, twendeni zetu. Huyo hapa yule anisalitia. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Hamna mtu asiyefahamu kwamba wale wanaotenda kazi na nguvu za giza wanapenda kutenda kazi usiku zaidi kuliko hata mchana. Ni kwa nini? Fikiria katika mtazamo wa kikawaida, hii Alhamisi ya leo inachukuliwa kama siku ile ambayo Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake, niandalieni meza, niandalieni sakramenti, niandalieni chakula, ninywe pamoja nanyi, nile pamoja nanyi. Wakaenda wakatafuta ghorofa ya mtu, wakapaandaa kule, wakamkaribisha ghorofani. Ilikuwa Alhamisi kama ya leo, kwa taratibu zetu sisi tulizojipangia. Na usiku wa leo ndio usiku ule ambao ulikuwa ni usiku wa mapambano kweli kweli katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho wa giza. Nisikilize, katika ulimwengu wa roho wa giza, wao wanakwenda na ratiba hizo hizo. Kwa katika usiku wa kuamkia Ijumaa, ingawa ni usiku zote lazima tuziombee, usiku zote lazima tuziombee. Katika usiku wa kuamkia Ijumaa, yale mambo ambayo yalifanyika kwa Yesu, utashangaa ndio nyakati ambazo watu wengi sana wanakutana na hizo changamoto, wanafikia mahali ambapo pa kukata tamaa, pa kujiua. Hii nime experience mahospitalini, hasa kipindi cha Pasaka. Kanisa linapoacha kuomba usiku, hasa nyakati na majira hizi. Umeona hapa juu tumesoma ilipofika majira yale yale, na kule kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 12 anasema panapo majira yale yale Herode mfalme, majira yapi hayo? Ya siku za sikukuu ya mikate isiyotiwa nini? Chachu. Watu wengi wanawaza juu ya mauti tu ya miili. Usiku kama wa leo ndio shetani anajichukulia ushindi kwenye eneo ambalo muda mrefu ulikuwa unamtesa. Aidha ni kwenye biashara yako umekuwa ukifanikiwa sana, anataka usiku wa leo ailetee uharibifu. Unashangaa ghafla duka limevunjwa, unashangaa ghafla umepata hasara fulani. Aidha ni kazi yako, aidha ni ndoa yako, aidha ni uzao wako, aidha ni kitu chako fulani cha thamani ambacho anakiwinda ili kiharibike. Anakiwinda ili kisiweze kuwa na matunda. Anakiwinda ili akipangue. Ukienda maeneo mengi sana ambayo pia wanafuata historia ya kanisa, Alhamisi ya leo jioni ndio siku ambayo wanashirikisha sakramenti ya meza ya Bwana. Waliosoma mambo ya historia ya kanisa au church history, Alhamisi hii ndio ambayo Yesu aliwaita akakaa nao. Ndio usiku wake ambao Yesu alifika mahali akamwambia, Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Maana inachukuliwa kama ni usiku wa mateso. Sasa sio usiku huu mmoja tu, lakini inachukuliwa kwamba usiku kwa ujumla. Sasa ndugu yangu Yusuf Makishe ametunga kitabu kinachoitwa Faida na nini? Faida, ubora na umuhimu wa usiku wa manane. Akaelezea humo ndani vitu vingi sana, na hicho kitabu tunatarajia kukizindua hapa wiki ijayo.
Amen.
Hatakumpa Bwana Yesu furaha ya makofi,
Amen.
maana kutunga kitabu sio kitu cha mchezo.
Kabisa.
Upate wazo, ukae, ufikiri, uliweke kwenye maandishi, alafu ulitoe, sio kitu kidogo.
Amen.
Kitu ninachofundisha hapa sawa sawa na Mathayo mlango wa 26 ule mstari wa 31 mpaka ule wa 46, jioni ambayo Yesu Kristo alikamatwa, jioni ambayo au usiku ambao Yesu Kristo alikuwa kwenye mahangaiko makubwa mno. Na nikakwambia, fuatilia uharibifu mwingi sana wa maisha yetu kama Kristo unatokea usiku zaidi kuliko mchana.
Kabisa.
Ndio maana ndugu akaandika kwamba umuhimu, faida za usiku wa manane. Ameendelezea huko ndani juu ya maombi na vitu mbalimbali. Na mimi nataka nikusisitize, lakini nataka niweke hivi ndani ya moyo wako, ulipigie muhuri kwamba hakikisha usiku wa leo Alhamisi kuamkia kesho Ijumaa, anza nao huo. Hakikisha kwamba umeamka kuomba. Omba kwa ajili ya ndoa yako, omba kwa ajili ya hatima yako, omba kwa ajili ya kazi yako, biashara yako, ofisi yako, omba kwa ajili ya mji wako, eneo unaloishi, omba kwa ajili ya mazingira yanayokuzunguka, omba kwa ajili ya ndugu zako, omba kwa ajili ya baraka zako, kibali chako, omba kwa ajili ya elimu, uzao wako, omba kwa ajili ya nyota zako, omba kwa ajili ya ujuzi wako, omba kwa ajili ya vipawa, karama, huduma ambazo Mungu amekupa na utumishi na wito na kila kitu ambacho Mungu amekuitia kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Omba kwa ajili ya fedha na mali zako, omba kwa ajili ya ofisi yako, omba kwa ajili ya nguvu za kumiliki na kutawala, omba kwa ajili ya mwili, nafsi na roho yako, omba kwa ajili ya huduma mahali Mungu alipokupanda, omba kwa ajili ya kila ambacho Mungu atakuongoza kuomba.
Amen.
Ni usiku wa mahangaiko makubwa sana ambayo shetani amekopi na kupesti kwamba ndio kipindi cha kuvuna, ndio kipindi cha kuwasukasuka na kuhangaisha, ili Ijumaa ajali nyingi zitokee au usiku wa leo, ili vifo vingi vitokee vya ugonjwa wa kubambikiza au whatever, aina mbalimbali, watu kujiua. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Waamuzi, hebu soma kitabu cha Waamuzi mlango wa 6. Waamuzi mlango wa ngapi?
Wa sita.
Wa 6. Biblia ina kitabu cha Waamuzi?
Amen.
Waamuzi mlango wa 6. Waamuzi mlango wa ngapi?
Mlango wa sita.
Hizi ni habari za Gideoni, si mnafahamu eh?
Amen.
Kuanzia mstari wa 25. Kuanzia mstari wa ngapi?
Wa 25.
Wa 25. Waamuzi mlango wa 6 kuanzia mstari wa 25. Biblia imeandika maneno haya. Usiku ule ule, hebu sema usiku ule ule.
Usiku ule ule.
Kwa nini sio mchana? Kwa nini sio mchana? Biblia inasema usiku ule ule Bwana akamwambia, mchukue ng'ombe dume wa baba yako, yaani yule ng'ombe wa pili mwenye miaka 7, na ubomoe ile madhabahu ya Baali alionayo baba yako, na ukae katikati ile Ashera iliyo karibu nayo, kisha mjengee Bwana Mungu wako madhabahu halisi kwa utaratibu zake juu ya huo mwamba, kwa kutumia kuni hizo hizo na nguzo ya Ashera aliyoikatakata. Mtoe sadaka huyo dume wa pili kuwa sadaka ya kuteketezwa. Basi Gideon akawachukua watumishi wake 10 na kufanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini kwa kuwa aliwaogopa jamaa yake na watu wa mji, kwa kuwa alifanyaje? Akafanya hayo usiku badala ya nini? Akafanya hayo usiku badala ya nini? Hapa anasema kwa kuwa aliwaogopa nani jamani? Okay, nimewasomea Biblia Kiswahili cha kisasa. Naona watu kama wangapi ambao hawajaja na Biblia? Nyosha mkono juu. Yaani mshafika hapo lazima niulize hivyo. Kwa uaminifu kabisa nyosha mkono juu hujaja na Biblia. Maana wachache hawajaja na Biblia. Wewe ulikuja na Biblia, nataka twende pamoja. Mstari wa 25. Anasema ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa pili wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikatikati Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii na taratibu zake, ukamtoe yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera aliyokatakata. Ndipo Gideon akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake. Alifanyaje jamani? Na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Hata watu wa mji walipoamka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera aliyokuwa karibu nayo imekatwakatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu aliyoijenga. Gideon alifanya hili jambo wakati gani jamani? Wa usiku. Mimi nataka nikuombe. Ninajua unapita kwenye eneo fulani, unapita kwenye hali fulani, unapita kwenye jaribu fulani, unapita kwenye kiu ya haja ya moyo wako fulani. Ninakuomba kuanzia leo, hakikisha unafanya maombi ya usiku. Kuna faida zake nyingi. Hapa tunajua sababu mojawapo ya Gideoni, aliwaogopa watu wa baba yake na watu wa jamii yao. Lakini kwa lugha rahisi, vita alipopigana navyo usiku, kwake ushindi ulikuwa waziwazi kuliko mchana. Oh. Okay, hivi vita vilikuwa vya kimwili, vya kiroho? Vya kiroho. Ile changamoto ambayo uko nayo na umekuwa ukipambana nayo kwa muda wa miaka 3, unaona uvuki kwenye ile eneo, anza maombi ya usiku angalau lisali moja tu. Hebu sema angalau lisali moja.
Angalau lisali moja tu.
Ndio Yesu alimwambia wanafunzi wake ile siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa, wakati alipokuwa Getsemani, ule usiku unaweza ukaamka ukaona kama vile hivi, mbona sioni hata hamu ya kuomba, raha ya kuomba, sioni hata mpenyo katika kuomba. Huku ndani hayaji maombi ya kuomba ambayo ningeweza kuyatamka kuyaomba.
Kama Yesu alivyoachwa peke yake, usiache kuomba. Hivi kwa mfano Yesu alipotoka akarudi akakuta Petro amelala, Yohana na Yakobo watoto wa Zebedayo wamelala, angesema na mimi naenda kulala, ingekuwaje? Leo tusingekuwa na ukombozi, si ndio? Maana yake asingekubali kukinywea kile kikombe, asingekubali kukinywea kile kikombe. Alikubali kwa sababu ya maombi yale ya usiku. Ndio maana unaona operation nyingi za ulimwengu wa giza ni usiku. Nakwambia huna haja ya kupambana usiku mzima, angalau lisali moja tu, pata muda huo afu pumzika. Gideon alipokea huu ushindi. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Samueli wa kwanza, hebu sema Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 36.